Mwana wing'we nibokelagi ganifuhagi mate masoga lyasulwi lipembe bamayo naboke gombina.
Ni msanii wa kike nyimbo za asili kutoka mkoa wa Simiyu, Ng'walu Kisinza.
Mwana wing'we nibokelagi ganifuhagi.
Hapa anakutana na waandishi wa habari kuelezea namna mziki wa asili ambavyo umepiga hatua hapa nchini. Mbele za waandishi wa habari, Kisinza anagusia changamoto wanazokutana nazo wasanii wa nyimbo za asili akiwamo yeye.
Changamoto iliyopo kwa wasanii, ambapo unaanza usanii huna mdhamini, wengi sana wanafeli kwa sababu inatakiwa pesa ndefu. Mziki ni pesa ndefu, natakiwa tufanye kama video kuanzia 200,000 tu kushoot na kuendelea. Audio ni pesa kubwa na yenyewe. Kwa hiyo usipopata mdhamini inaleta shida. Unakuta labda unatunga nyimbo unakosa pesa ya kwenda studio, maana ni pesa ndefu. Unatunga nyimbo unaishia kwenye audio, unashindwa kushoot video kutoka sababu madansa unatakiwa uwalipe. Unawalipa madansa, labda una madansa 10 kwenye kushuti pale, umlipe 15,000 15,000 kila dansa, kila nyimbo. Labda 20,000 20 ni maelewano, lakini kuanzia 15,000 unatakiwa mlipe director, unatakiwa uende sehemu ya location. Labda unasafiri kwenda sehemu fulani, labda unaenda Mwanza, kama hapo unatoka labda Bariadi, labda unaenda wapi, Tabora wapi, kwa ajili ya location. Pale unatakiwa usafiri. Unaona? Pale wale madansa unatakiwa wasafirishe director wako na nini, unatakiwa kula, kulala mpaka kurudi, umalize kushuti nyimbo zako. Tunaiomba serikali tusaidie, tutengee fedha ya kuweza kutusaidia sisi wasanii wadogo wadogo, kutusupport. Ya tunaomba sana serikali tusaidie.
Kisinza pia anagusia utendaji kazi wa Rais Samia kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wake katika sekta ya sanaa hususan mziki wa asili.
Kwanza tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 3 sanaa imepiga hatua sana kwa miaka 3 ya mama yetu. Tunamshukuru sana, aendelee kutusaidia sisi wasanii wadogo wadogo, asikate tamaa, aendelee kuwa na moyo wa kutusaidia.
Kiwanda cha kuchambua pamba Bariadi, Alliance Ginnery, ndio wadhamini wakuu wa msanii huyu. Wanaeleza nyimbo zake za asili zilivyoweza kusaidia kilimo chenye tija kwa wakulima.
Sasa hivi tukiongea habari ya huduma za ugani ambayo inapaswa iende kwa wakulima, lakini hata ukiangalia serikali ya awamu ya sita ambao sasa hivi imejikita sana kwenye kilimo, nina uhakika akitunga nyimbo ambayo inaendana na kazi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya sasa hivi na elimu ikimfikia mkulima vizuri, kama kupanda kwa mstari, kuzingatia kilimo bora, mambo kama hayo yanaleta mapato kwa mkulima, kwa sababu pindi akifuata utaratibu haya na ambayo na pia kuzingatia maelekezo ya wataalamu, bila shaka matokeo yake yataonekana, kwa sababu atazalisha kwa tija, lakini kwa wingi. Lakini sisi kama wafanyabiashara pia tunanufaika. Lakini kama sisi ambao tulikuwa na miradi mmoja ya majiko sanifu, na majiko sanifu haya yalikuwa yanagusa maisha ya kina mama na watoto, lakini pia ilikuwa inagusa mazingira, kwa sababu pindi alisema majiko haya yanatumia kuni chache, kwa hivyo hakuna mtu ataharibu mazingira kukata miti kwa namna hiyo. Lakini pia nakumbuka kuna nyimbo moja aliyoimba pia ya kuhusu kilimo, kilimo bora. Ujumbe ule ulifika, na ukiangalia sasa hivi kwa wale wakulima ambao tumeingia nayo kwenye mkataba yanaenda vizuri.
Nikikumbuka pendo lako Baba ulilonipatia, unanifanya nilie. Hivi kosa langu ni nini? Manyanyaso yanazidi ndani ya nyumba yetu.